Sikiliza tambo hizo za mashabiki wa klabu ya Simba wakiwa wanaburudika hapo. Naam, hivi ndivyo ambavyo mashabiki wa klabu ya Simba walivyojitokeza hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na sasa nataka tuongee na mashabiki hawa ambao walikuwa miongoni mwa wanaosherehekea. Bwana, inakuwaje?
Ashwari.
3-1.
Ya.
Unakumbuka nini haya matokeo?
Matokeo ni chachu na hamasa kuelekea klabu bingwa. Maana klabu bingwa imekaribia, wiki ijayo timu inasafiri, tunakwenda Guinea kwa ajili ya mchezo wetu wa kwanza kutupa karata tatu katika klabu bingwa group stage. Tunakwenda Guinea kwa ajili ya Horoya. Kwa hiyo leo ilikuwa lazima tushinde kwa vyovyote vile. Hawa jamaa walitusumbua mchezo wa kwanza pale uwanja wa Riti pale mjini Singida. Tukatoa draw ambayo ilikuwa ni ngumu, draw ambayo ilikuwa jasho na damu. Leo tulikuwa tumewakania kweli kweli. Na leo ilikuwa zaidi ya 5 kama sijakosa Baleke pale goli na zile chances zaidi ya 2 au 3 kuzikosa. Leo tulikuwa tunafunga goli 5 kwa 1. Ukiangalia mfumo wa mwalimu Robert Oliveira, leo kocha Spabu Bone Samba Roketo, ukiangalia mimi ninavyoona ameingia kwenye mfumo wa wachezaji. Mtu kama kocha Chama kumba mfumo wa 4-2-3-1, maana yake unamruhusu brain ya Chama ifanye kazi zaidi ya 80%. Na ukimruhusu brain ya Chama ifanye kazi zaidi ya 80%, anakupa kile kitu bora na advance anakupa. Yaani anakupa, anakupa, anakupa na anakukopesha. Ndio leo angalia kila mpira ukifika kwake watu wanaburudika. Tumekuja kufuata burudani ya mpira. Maana burudani ya mpira ndio hii hapa. Una enjoy, una fly, mpira samba zinapigwa draft pale. Chama kama vile unaangalia PS5. Chama ni PS5. Ukimwangalia anapiga moja, anachia, toa pasi, chenga, locomotion, angalia zile feint, ana consistency hali ya juu. Chama leo peke yake kapiga complete pass zaidi ya 100, 419. Chama peke yake. Angalia goli bora ambavyo limefungwa na Jean Baki Otosi Harandi Baleke. Huyu ni new Haaland from Africa. Atafunga sana mechi zake mbili na score mbili. Kuna watu wameshaji mchezaji kwa mbwembwe mpaka leo hana goli ligi kuu. Uongo. Kazi yake ni mikimbio na mikimbio 10,000 na hajafunga.
Nani tena? Nani huyo?
Msonogoma. Msonogoma. Msonogoma hajafunga goli hata moja. Lakini angalia sajili zimelipa. Saido leo anafikisha goli lake ya 10. Wow, what a player. Goli la 10 leo NBC Premier League. Ana assist 8, ana goli 10. Maana yake amekuwa kwenye involved kwenye goli 18. Unaona vizuri? Angalia Saido Ntibazonkiza. Hii ni sajili ya dirisha dogo imelipa. Sajili ya dirisha dogo lingine ni Jean Marc Baleke. Angalia mechi zake mbili amescore. Kascore Dodoma kule, amekuja kuscore leo hapa. What a goal, what a player. Tuna mchezaji sisi. Wenzetu kwa sajili magazeti, sisi kwa sajili wachezaji. Angalia Ismail Sadogo ameingia ndani. Yeah, sawa dogo. Angalia mchezaji ambaye ana work fit, mchezaji ambaye yuko kifiziki iko vizuri. Ana turn back vizuri, ana consistency, receiving ball iko vizuri, passing ball position, kukaba, transition, interception, transition pale katikati. Ni kama engineer hivi. Yule
Bwana, kabla hujafika mbali, Mzamiru Yassin bwana bado anaendelea kuwaka.
Mzamiru Yassin leo amenifurahisha sana. Anapiga chenga, anakaba, anafanya speed dribbling, ana anticipation, ana consistency, anafanya running balls, anapiga long balls, anachagua, apiga kulia, apiga kushoto. Huyu ndio Mzamiru, ana turn back. Wow, what a player. Huyu ndio maana halisi ya kiungo wa chini, yani kiungo mkabaji au kiungo punda. Nakwambia itachukua miaka 400 kumpata mtu kama Mzamiru Tanzania.
Bwana, kwa namna ulivyo
Yeah. Angalia goli bora. Goli bora ya Pape Ousmane Sakho. Hili goli.
goli la kafu hilo analita.
Kalifa sio la CAF, hili goli la FIFA. Hili goli la FIFA ni goli bora la dunia. Hili goli hatari. Haya magoli haya walikuwa wanafunga kina Bato Baggio miaka hiyo. Miaka hiyo.
Mara ya kwanza walisema kabahatisha, vipi?
Abatishe. Huyu abatishi, huyu kaudia tena. Huyu hatari na atafunga sana. Huyu Chako nyota imewaka. Na tuna hizi ni salamu za kwenda kabingwa. Na kabingwa atafunga sana. Mtoto ana work fit, mtoto ana consistency, ana anticipation, ana kiu ya mafanikio, anajua nini mwalimu amemtuma afanye nini uwanjani. Leo anatupa raha.
Kwa Simba hiyo na
Unajua kuna tofauti kati ya burudani ya mpira na mpira. Sisi leo ni burudani ya mpira na ndio maana ya kuingilia. Mimi nimelipia VIP. VIP nimetoa pesa yangu, nimekuja usafiri, nimelipia, imelipa. Kwanza kwa mpira huu tunatakiwa tuongeze kiingilio. Kiingilio ingekuwa hata milioni 1.
Bwana, kwenye mechi ya leo pamoja na Simba kucheza vizuri, hakuwepo Phili, hakuwepo Banda. Labda pengine nadhani wangekuwepo nini kingetokea hii leo?
Wangefungwa 20. Hao wangefungwa. Wafikiria mtu mwenye magoli 10 yuko nje. John Bocco mwenye magoli 9 alikuwa nje. Leo ana score Jean Otos Maki Harandi Baleke ana score mara pili.
Fungua kurasa mwingine.
Lakini Sajili tuifanya ya Saido Ntibazonkiza, sajili bora sana. Leo goli yake ya 6 akiwa na Simba. Goli yake ya 10 msimu huu. Ana assist nani? Nani kama wachezaji? Sisi tumesajili wachezaji, wao wamesajili laini za simu.
Nakubali.